Ni msemo maarufu sana ambao wazazi wetu walitumia siku za nyuma, na walikuwa wanasema kwamba usafi wa mwanamke unaanzia jikoni, kwamba ukiona mke wako au ukimwona mwanamke ni msafi jikoni, basi huyu mwanamke atakuwa ni msafi kila sehemu, chumbani na vitu kama hivyo. Huyu mwanamke moja kwa moja anakuwa ni mwanamke ambaye anajipenda sana. Na leo hii nakuletea Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto. Kuna jambo ambalo alilifanya kwanza Tanasha Donna, lakini sasa hivi tunaona tena amelifanya Hamisa Mobetto na limeleta gumzo. Nikaona isiwe kesi niweze kuongelea hili jambo kwa undani zaidi. Siku za hivi karibuni Tanasha Donna alikuwa Tanzania na moja kwa moja ametoka Tanzania amerudi Kenya, na sasa hivi yupo nyumbani kwake pale, na kama ambavyo najua sasa hivi Tanasha anafahamika kwa jina la Bi Aisha na yeye pia yupo kwenye mfungo. Lakini kuna video ambayo Tanasha Donna aliposti siku ya juzi moja kwa moja kupitia Instagram. Hii video ilikuwa inaonyesha namna ambavyo anafuturu, namna ambavyo anafungua kwenye mida ya saa 1 hivi saa 2 pale nyumbani kwake Kenya. Na kuna video alirekodi vizuri kabisa, anaonyesha namna ambavyo ameandaa chakula chake vizuri kabisa na vitu kama hivyo. Lakini sisi tukachukulia poa tu, na moja kwa moja siku ya jana tunaingia kwenye akaunti ya Hamisa Mobetto, tunakutana na video kama ile ile ambayo Tanasha Donna aliposti siku 2 au 3 zilizopita. Na video hii ya Hamisa ndo ikatufumbua macho kwamba kusema okay, kumbe kuna kitu ambacho Tanasha Donna alikosea pale ambapo aliposti ile video yake. Hii hapa ambayo unaiona ni video ya Hamisa Mobetto ambayo ameposti siku ya jana, na hii video ilionyesha Hamisa Mobetto akiwa anafuturu nyumbani kwake, lakini kwa upangiliaji wa vyombo pamoja na usafi ambao umeonekana kupitia hii video na vyakula ambavyo ameviandaa, watu wengi wanasema kweli hapa Hamisa Mobetto amemuumbua Tanasha Donna katika swala zima la usafi pamoja na upangiliaji vitu. Ukitazama vyombo vya Hamisa Mobetto na ukirudi nyuma ukatazama vyombo vya Tanasha Donna, kuna utofauti mkubwa sana ambao utaweza kuona hapa. Vyombo vya Hamisa vimepangwa vizuri na ni visafi, lakini pia chakula ambacho Hamisa amekiandaa kipo very clean, yani ni kisafi hadi ukitazama kwa makini kabisa unaweza ukatamani kile kitu ambacho Hamisa amekiandaa. Ni tofauti kabisa na kile kitu ambacho kimeandaliwa na Tanasha Donna. Watu wanasema hapa Tanasha itabidi ajifunze kitu, kwa sababu namna ambavyo Tanasha aliposti ile video haikutamanisha watu wengi, kwa sababu kila kitu ambacho kilionekana kupitia hiyo video ni kitu cha kawaida sana, na vyombo vyake vilikuwa vipo tofauti. Kuna cha chuma, kuna cha udongo, kuna vitu vingi sana ambavyo havijapangwa vizuri. Hata ukitazama zile ndizi za Tanasha Donna huku juu hazijakatwa na vitu kama hivyo, watu wanasema kwamba Tanasha itabidi kuna vitu ajifunze kutoka kwa Hamisa Mobetto. Lakini kupitia hiyo hiyo issue kuna jambo lingine ambalo liliibuliwa kupitia hiyo hiyo issue ya Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto. Moja kwa moja, kama unakumbuka vizuri, kuna story ambayo ilikuwa inasemekana kwamba kipindi kile ambacho Tanasha Donna yupo nyumbani kwa Diamond Platnumz 2018 2019, Tanasha Donna alikuwa ni mtu ambaye anakula vyakula vya fast food, yani vile vyakula vya haraka kama vya KFC, Pizza Hut, Mary Brown na vitu kama hivyo. Hivyo ndivyo vyakula ambavyo Tanasha Donna alikuwa anapendelea kununua na anapendelea kula. Alikuwa si mwanamke wa kuingia jikoni na kuanza kupika. Na of course kama ambavyo watu wengi wanasema kwamba kupika pia ni kipaji. Sasa Tanasha Donna inaonekana hiko kipaji cha upishi pamoja na usafi wa jikoni inaonekana hana kabisa. Ndio maana ukiangalia hata hizi video kuna vitu ambavyo utagundua na utasema hapa Tanasha Donna hajafanya vizuri, na kuna kitu atakuwa amejifunza akitazama zile video za Hamisa Mobetto. Hamisa amepewa 100% ya usafi, na watu wengi wanasema kwamba huenda ndio maana hadi kesho inasemekana kwamba Diamond Platnumz hajawahi kabisa kumsahau Hamisa Mobetto. Siku zinazidi kwenda, na mara ya mwisho kumuona Diamond Platnumz katika mahusiano na Hamisa Mobetto ilikuwa ni 2017 kama sikosei, lakini hadi kesho kutwa inasemekana kwamba Hamisa Mobetto anasumbuliwa na Diamond Platnumz warudiane na wafanye mapenzi yao ya siri, kwa sababu mama Diamond Platnumz hamtaki Hamisa. Lakini Diamond huenda kuna vitu, kuna ufundi, kuna vitu vingi sana ambavyo anavimisi kutoka kwa Hamisa Mobetto, na hili ndilo ambalo tumekuja kuthibitisha leo hii kwamba usafi wa mwanamke unaanzia jikoni, na hapa inaonekana kabisa kwamba kwenye kila kitu ambacho Hamisa anakifanya, anakifanya kwa njia ya usafi sana ukilinganisha na wengine.
Hii video haijakaa kumchukia Tanasha Donna, lakini ni jambo ambalo kama dunia kuna vitu ambavyo inabidi tujifunze kupitia wenzetu, kwamba wenzetu wakifanya hivi na sisi basi tutaweza tukachukua hatua moja au nyingine katika ishu nzima ya kujifunza. Basi Tanasha Donna hapa natumaini kwamba atakuwa amechukua somo na amejifunza vizuri kabisa. Next time chakula chake kitakuwa kizuri na vyombo vyake vinaweza vimeandaliwa kwa mpangilio mzuri na wa kuvutia. Asante sana, nikushukuru, nikutakie siku njema. Well organized. Well organized. Well organized.